Matumaini yangu ni umzima buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Phinu Media popote pale ulipo. Kumpoteza kiongozi wa kiroho ni pigo kubwa sana kwa waumini, lakini pia ni pigo kubwa sana kwa kanisa na Tanzania kwa ujumla. Jina langu ni Josephine Geoffrey. Kama tunavyojua, mwezi huu wa sita umekuwa ni mwezi wa majonzi kwa jimbo hili la Mpanda, ambapo wameweza kuwapoteza mapadre wao wawili. Pale Juni 8 waliweza kumpoteza Padre January Lugalema, lakini Juni 11 pia wameweza kumpoteza Padre Bapfumukeko. Hili ni pigo kubwa sana kwa jimbo hili la Mpanda. Basi na mimi nikaona ni vyema nifike jimboni hapa ili kuweza kukutana na paroko wa kanisa hili tuzungumze mengi. Alimfahamu kwa kiasi gani Padre Bapfumukeko, lakini alimfahamu kwa muda gani? Tutazungumza naye mengi sana na kusihi tu kuwa nami mwanzo mpaka pale nitakapokuambia sasa nimefikia tamati. Kwa faida ya mtazamaji, tuambie jina lako lakini pia cheo chako hapa kanisani.
Mimi naitwa Monsinyori George Kisapa, ni paroko wa Kanisa Kuu Jimbo Katoliki Mpanda, lakini pia ni makamu wa askofu jimbo hili la Mpanda.
Sawa, ukiwa sasa kama paroko, ulimfahamu vipi Padre Bapfumukeko na mlijuana kwa muda gani?
Padre Bapfumukeko nimemkuta akiwa huku Mpanda kwa sababu mimi muda mrefu nimefanyia kazi jimbo la Sumbawanga. Kipindi kile nimekuwa jimbo la Sumbawanga kwa miaka 15 na kwa sasa na miaka 31 katika jimbo la Mpanda. Kwa hivyo Padre Bapfumukeko nimemfahamu tangu nimehamia jimbo la Mpanda mwaka 1995, ingawa huko nyuma nilimfahamu kama mwanafunzi na nilimfahamu kama padri mwema, mcheshi, mchapakazi, mtu wa kuaminika na ambaye alionyesha ushirikiano mzuri katika utendaji wetu wa kazi za kichungaji.
Sawa, sasa kutokana na huo ushirikiano wenu, Padre Bapfumukeko alikuwa ni mtu wa aina gani hasa na wa kipekee katika maisha yake ya kila siku?
Kama nilivyosema, kwanza alikuwa ni mtu mwema, mwadilifu kabisa, kwa sababu mtu ambaye amefanya kazi ya kuwa katibu wa jimbo au katibu wa askofu kwa takriban miaka yote nilipomfahamu, sio mtu ambaye amefanya kazi ndogo. Ni mtu mwadilifu ambaye aliaminika na bila shaka tutamkumbuka kwa
Na ni sifa gani kuu ama karama ambayo alikuwa nayo Padre Bapfumukeko na binafsi wewe ulikuwa unavutiwa nayo siku zote?
kubwa. Kama padri ni namna yake ya kujitoa katika utume wake. Yaani kila alipokuwa na kazi za kitume nje ya labda shughuli binafsi, hakusita kufanya kazi hizo. Alijitoa, alijituma na amefanya kazi nyingi.
Sawa, tukija kwa waumini sasa wa jimbo hili la Mpanda, unahisi watamkumbuka kwa kitu gani hasa cha kipekee ambacho alikifanya ndani ya utume wake?
Kama nilivyosema, sio kwamba amefanya kazi katika eneo moja tu, amefanya kazi katika maeneo mengi, na katika maeneo hayo ambayo amefanya kazi za kichungaji au kitume, bado watu walivutiwa naye kwa sababu kama nilivyosema, ya uadilifu wake, namna yake ya kufanya kazi za kichungaji, ushirikiano wake na waamini katika shughuli za kichungaji. Lakini pia alikuwa baba ambaye mtu anaweza akamkimbilia kumwomba ushauri na kupata huduma bila kusita kumwendea.
Tukija kwenye upande wa kiroho sasa na maendeleo ya kanisa kwa ujumla, ni pengo gani kubwa hasa ameliacha ndani ya parokia hii?
Mimi nisingesema katika parokia tu. Unajua padri anapokufa pengo linakuwa kubwa pale alipokuwa anafanya kazi na jimbo kwa ujumla. Tasema kwa mfano, tunategemea baadaye labda mwezi wa 7 kuwa na mapadri wapya, sawa? Angekuwepo labda na ile nafasi ambayo angechukua padri mwingine, sasa inaanza kufikiriwa namna tofauti kwa sasa. Kwa hivi tutamkumbuka kwanza kwa kwamba Ameacha pengo katika nafasi zile za utendaji kama padri katika jimbo, lakini pia yale mazuri au mema aliyokuwa anayafanya kama padri kwa watu yatakosa, na sio rahisi mtu mwingine labda kuja kufidia au kuweka kitu kile ambacho alikuwa anaishi yeye. Kila mmoja ni tofauti na mwingine. Kwa hivyo yale ambayo alikuwa anaishi yeye, walioyapenda watu kutoka kwake, huduma walizokuwa anazipata kutoka kwa kiroho tena kwa haraka, bila shaka zitakuwa sehemu ya yale ambayo atakumbuka sana katika jambo hili.
Sawa, enzi za uhai wake Padre Bapfumukeko, kuna neno lolote ama ushauri wowote ambao aliwahi kuutoa na utaishi kwenye mioyo yenu siku zote?
Padre Bapfumukeko alikuwa ni mtu anayependa sana kushirikiana na watu, kushirikiana na mapadi wenzake, na mimi kama mimi nimeishi naye kama rafiki wa karibu. Maana mara nyingi karibu kila siku jioni nilikuwa naye pango hapo, tunazungumza na nini. Katika utendaji wangu wa kazi, kwa mfano, mimi ni paroko hapa, lakini makamu wa askofu ni mtu ambaye amenisaidia sana kufanya kazi zangu na zikapata ufanisi kutokana na ushauri wake. Ni mtu ambaye hakupenda mtu mwingine aharibikiwe. Kila mara alipoona kwamba kuna shida mahali fulani, alikimbia kuja kuniambia, ama mimi mwenyewe kuniambia labda kuna mahali fulani nirekebishe, au kuna padi fulani ambayo tunapaswa tumshauri afanye vitu fulani kizuri katika parokia yake na katika utendaji wake na kadhalika. Kwa hivyo unaona ni mtu ambaye alikuwa anajali utume wake, anajali utume wa wengine na umoja wa kichungaji kama mapadi katika jimbo. Hilo tutamkumbuka sana.
Sawa, katika kipindi hiki cha majonzi sasa ya msiba huu mzito ambao jimbo umepata, una neno gani la faraja kwa familia lakini pia kwa waumini wote wa jimbo hili la Mpanda?
Katika kipindi hiki cha majonzi, najua wote tunasikitika kwamba tumempoteza. Sasa hivi alikuwa anahudumia pale Misunkumilo, bila shaka atakuwa amepata pigo kwa sababu alikuwa ameanza kuleta mabadiliko fulani katika eneo lile kama parokia teule. Tutamkumbuka, lakini kitu cha muhimu sana, tusizame sana katika uchungu na majonzi. Muhimu sana kwa sababu tunakumbuka mema mengi aliyofanya, tuendelee kumkumbuka katika kumwombea. Binadamu sio mkamilifu, kila mmoja na kasoro zake, tuendelee kumkumbuka, kumwombea, lakini muhimu zaidi sasa, yale mema aliyoyaacha tuyakuze, tuyaendeleze, ili pale ambapo tutapata mafanikio tuanze na kusema pia kwa mafanikio haya yametokana na kiongozi wetu aliyetangulia, kama tunavyosema siku hizi, mbele za haki. Yaani sehemu ya maisha yake, sehemu ya kazi zake ichipuke na kuonekana, tusiziue.
Sawa. Ukiwa kama paroko, kiongozi wa kiroho wa kanisa hili Katoliki, kanisa Katoliki linatufundisha nini hasa kuhusu tumaini la ufufuo na uzima wa milele ambalo tunaweza kuishi nalo katika kipindi hiki cha majonzi?
Mimi kama kiongozi wa kiroho tunafuata tu yale maandiko ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituambia kwamba maisha ya mwanadamu sio ya hapa tu duniani. Hapa duniani ni sehemu ya kupita tu. Maisha halisi na ya kudumu yako mikononi mwa Mungu tunapokufa. Kwa hivyo cha muhimu sana sisi kama Wakristo, Wakatoliki na hata mtu mwingine ni kuishi mema ambayo tumefundishwa. Ufufuko tunaamini upo, lakini tufufuliwe katika mazingira ambayo ni ya utu mpya katika Kristo. Kwa hivyo sisi tusikate tamaa kwa kifo cha baba padri au cha mtu mwingine yeyote. Kama tunaamini juu ya ufufuko ni kuombeana tu, ili padri huko alikokwenda apate rehema za Mungu, Mungu amweke miongoni mwa wateule wake, atakapofufuka afufuke akiwa mtu mpya katika Kristo, ana uzima mpya wa wateule na aishi katika furaha na amani ya Mungu. Na hicho ndicho ambacho na mimi nasisitiza kwa Wakristo wote kwamba padri ametangulia ni mfano kwamba na sisi wenyewe lazima tutafuata, lakini la kufanya tuishi maisha mazuri kama alivyoishi mwenzetu. Basi pamoja na kasoro labda ambazo zingeweza zikajitokeza hapa na pale, tuamini kwamba siku ya mwisho Mungu atamfufua akiwa mteule wake.
Sawa, kwa kumalizia sasa, wito wako kwa waumini katika kuenzi yale yote aliyoyaanzisha Padre Bapfumukeko.
Kama nilivyosema, kuna mengi mazuri aliyoyafanya wakati wa uhai wake, na sisi kama kumwenzi ni kuyahuisha yale ambayo ameacha kama mfano wa padri mwadilifu katika kanisa, padri mwadilifu katika jimbo letu la Mpanda. Kwa hivyo sisi kuonesha kwamba tunamuenzi padri ni kuyaishi yale mema aliyotuhubiria, yale mema aliyoyaishi na yale aliyotamani sisi kama Wakristo wake tuyaishi, ili siku moja tuungane na Mungu baada ya kifo chetu.
Sawa, nikushukuru sana Paroko kwa maneno yako ya faraja kwa waumini, lakini pia kwa familia kwa ujumla.
Na mimi nashukuru, asanteni sana kwa kuja. Nawatakia heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.